You that are watching at home, do you want Jesus to manifest himself?
Unatazama kutoka nyumbani. Je, unataka Yesu ajidhihirishe mwenyewe?
Jamani, hawa watu hawakuamini.
These people never believed.
Hawa wote 12 ambaye aliingia kwao hawakuamini.
All these 12 entered to their homes, they never believed.
Baada ya kumwonyesha kwamba yeye ni Kristo, hakusubiri waende shule wakapata degree.
After he manifested himself that he is Christ, they never waited to go to school to attain a degree.
Akawaambia sasa, kwa sababu mmeamini, nendeni ukahubiri Injili, wekeni mikono juu ya wagonjwa, kemeni pepo.
He told them now, because you have believed, go and preach the gospel. Lay your hands upon the sick. Rebuke demons.
So what happens?
Nini kilitokea?
The first thing that happens
Kitu cha kwanza kilichotokea,
is God manifesting himself to you.
Mungu alijidhihirisha kwao.
When they saw it, they no more doubted.
Walipoona wakawa hawana mashaka tena.
They waited. They waited.
Wakasubiri, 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 wakasubiri.
They waited. They waited. They waited. They waited. Why?
Kwa nini?
Because they believed.
Kwa sababu waliamini.
And that is why he said, wait until you shall receive power.
Na ndio maana inasema msubiri mpaka mtakapovikwa nguvu,
The right to exercise the miracle power of God.
uwezo wa kutenda miujiza ya kimungu.